Hivi bunge tena kama baba.
Bibi. Tialala. Yes.
Haya, mimi bado niko kwa ndugu zetu wa Western, bado ninaongelelea Western na sitachoka kuambia Waluhya. Juzi nikaona kwa gazeti Boni Khalwale amejiweka miwani kabisa, na nikaona Mudavadi naye ni kama amesikia neno mpya, maneno mgeni, ni kama yenye hakuwahi sikia tangu azaliwe. Ametoa macho yote yote yote. Bunge oye! Bunge TV.
Oi. Bibi.
Mimi ninaambia watu wa Western Waluhya, mumekuja kudanganywa na William Ruto ati mkuja pamoja, viongozi wa Western waungane, ati wakuje pamoja, ati waunge UDA mkono. Hiyo hii itawezekana kwa upande ya Western. Ruto nakwambia na UDA yako, usidanganywe na usidanganyike. Western ni ngome ya Raila Amolo Odinga na usau na Western.
Odinga.
Na mimi naonya sana wananchi wa Western, msiije msidanganyike na hao viongozi watatu, akiwa mmoja wao Mudavadi, wa pili Wetangula, wa tatu Malala. Wasije wakawadanganya mkakawanyike, eti mutoke kwa Azimio team. Azimio team, sisi tunajua Raila Amolo Odinga mtetezi wa Wanakenya. Jana nikaona Raila Amolo Odinga alikuwa Kisii na akakaribishwa kabisa kabisa kabisa. Baba Raila Amolo Odinga bado yuko ground na tunampenda kabisa. Na baba, uendelee kutetea wananchi wa Kenya, usinyamaze. Na mimi ninauliza deputy wako Martha Karua yuko wapi? Maana tumekaa muda mwingi, siku mingi hatumuoni, na akina Wajackoyah. La pili, ninaongea kwa hii maongezi inarejelewa leo. Hii maongezi ya leo nimesikia gazetini ikisemwa wananchi leo wanatoa maoni yao, na mimi nimefurahia sana, nimefurahia sana sana kuwekwa kwa hii maongezi, wananchi wa Kenya nao watoe maoni yao. Na mimi lile nitasema na mimi ninatoka kaunti ya Nakuru kwa bunge la mwananchi Manyatta. Bunge la mwananchi Manyatta, sisi tunasema ya kwamba saba ifunguliwe, saba ifunguliwe, ndio hii mambo yaweze kuisha ya kuimba wimbo, kura zimeibiwa kila miaka 5, kura zimeibiwa.
Sawa.
Kwa hayo yote, mubarikiwe.
Asante.